Naam, nimekusogezea staili za kukata kiuno ili uweze kumpagawisha mwanaume na wewe pia mwanamke uweze kupata raha zaidi. Staili ya kwanza kukata kiuno ni staili ya kukaa kwenye kiti alafu umebitua kiuno. Hii ni staili nzuri sana kwa sababu itakupa uwepesi zaidi wa kukata kiuno. Kwa hiyo staili mojawapo ambayo ni nzuri sana katika swala la kukata kiuno ni staili hii hapa. Mwanaume anapoingiza uume ni vizuri zaidi kukata kiuno kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana ya kukata kiuno. Sio kila staili ambayo ni nzuri sana kukata kiuno. Kwa hiyo staili moja ambazo nitakutajia ndio staili ya fasaha za kukata kiuno kwa ufanisi zaidi na kuweza kumtega mwanaume asiweze kutoka nje ya ndoa. Kwa hiyo staili ya kwanza ni hii hapa, unakuwa unabituka kidogo hivi. Kuna bituka kidogo. Kwa hiyo ni staili nzuri sana ambayo ni nzuri ambayo inawapagisha zaidi wanaume. Kwa hiyo staili ya kwanza kabisa ni ya kukaa kwenye kiti hivi, halafu unakuwa unakata kiuno. Pia staili ya pili ambayo ni nzuri sana kwa swala la kukata kiuno ni kukaa hivi. Alafu unakuwa umebutua kiuno. Alafu mwanaume akiingiza uume unakuwa unakata kiuno taratibu. Ni staili nzuri sana hii. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua staili, kuna staili ambazo ni sahihi kukata kiuno wakati unafanya tendo la ndoa. Pia staili nyingine ambayo ni nzuri sana katika swala la kukata kiuno ni staili hii hapa. Unakuwa umelala kwa kubinua kalio juu. Halafu mwanaume anapoingiza uume unakuwa unakata kiuno taratibu, kiuno taratibu, kiuno taratibu. Unafanya mwanaume anapagawa zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuna staili ambazo ni sahihi katika swala la kufanya tendo la ndoa ili uweze kukata kiuno kwa ufanisi zaidi. Pia staili nyingine ambayo ni nzuri sana katika swala la kukata kiuno ni staili ambayo ni kifo cha mende. Kifo cha mende ni staili nzuri sana katika swala la kukata kiuno kwa sababu inakupa wepesi katika mungu yako, haijalishi ni mwembamba, haijalishi ni mnene, lakini kwa jinsi unapokuwa unakata kiuno taratibu, unafanya mwanaume anakuwa anapagawa zaidi. Kwa hiyo ni staili nzuri sana katika swala la kukata kiuno. Pia staili nyingine ambayo ni nzuri sana katika swala la kukata kiuno ni staili ambayo mwanaume anakuwa amekaa kwenye kiti, alafu we mwanamke unakalia mwanaume kwenye kiti, alafu unaanza kukata kiuno taratibu huku umekalia uume. Ni staili nzuri sana kwa sababu inampagawisha zaidi mwanaume, pia inakupagawisha wewe zaidi kwa sababu jinsi unapokuwa unakata kiuno unaondoa ugwadu katika uchi wako wote. Kwa hiyo fahamu kabisa staili ambazo ni nzuri sana katika swala la kukata kiuno inakusaidia wewe pia katika swala la kuondoa ugwadu. Huenda mume wako anaweza kusafiri, lakini kwa sababu umeshaondoa ugwadu katika uchi wako wote, uweze kumsaliti. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa unapokuwa unafanya tendo la ndoa ni vizuri zaidi kufanya staili ambazo utaweza kuondoa ugwadu wote na kukata kiuno kwa ufanisi zaidi na kuweza kumtamanisha mwanaume kila anapokuwa anakuacha nyumbani. Tambua kuwa kuna staili ambazo ukizifanya kwa kukata kiuno utamfanya mwanaume hata akiwa kazini hatakuwa na kufikiria kila wakati. Kwa hiyo staili mojawapo pia ni ya kukaa kwenye kiti alafu unakuwa unakalia uume alafu unakuwa unakata kiuno taratibu. Ni staili nzuri sana ya kuweza kumpagawisha mwanaume. Pia staili nyingine ambayo ni nzuri sana, hakikisha wewe mwanamke unakaa kwenye kiti alafu ukikaa kwenye kiti unakaa hivi alafu mwanaume anapiga magoti. Jinsi anapokuwa anaingiza unakuwa unasindikiza uume. Unausindikiza uume. Unafanya mwanaume anakuwa anapagawa zaidi na pia anapata raha zaidi na kuona pia wewe ni mtundu zaidi katika kufanya tendo la ndoa. Tambua kuwa mapenzi ni tendo la ndoa au ndoa ni tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kumpagawisha mume wako au mke wako unapokuwa unafanya tendo la ndoa ili ndoa iendelee kudumu zaidi na zaidi. Pia kuna utundu ambao unaweza kufanya ukaweza kumpagawisha zaidi mwanaume hata kama ni mume wako akakuonga nyumba, yani ilihali umeshatoa mahari lakini akakuonga nyumba kwa sababu ya utundu ambao unampatia zaidi. Kwa hiyo staili ambazo unaweza kukata kiuno zikampagisha mwanaume ni hizi staili ambazo nimekuonesha, na pia staili nyingine ambayo ni nzuri sana katika swala la kukata kiuno ni kiubavu ubavu. Kiubavu ubavu, unapokuwa unakata kiuno hakikisha unakata kiuno hivi, unakuwa unakata kiuno hivi. Mwanaume anapoingiza uume unakata kiuno kiasi kwamba mwanaume anapagawa zaidi. Kwa hiyo ni utundu ambao unaweza kumpatia mwanaume akapagawa zaidi.
Na wewe pia ukapata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuna staili ambazo ni sahihi kukata kiuno na kumpagawisha mwanaume na mwanaume akapata raha zaidi. Pia staili nyingine ni kunyanyua mguu juu, alafu mwanaume akiwa na pampu unakuwa unakata kiuno taratibu. Hizi ni staili nzuri sana na utafanya mwanaume asiweze kutoka nje ya ndoa kufanya hizi staili. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa baadhi ya wanaume ambao wanatoka nje ya ndoa huenda wanakosa mambo mazuri katika kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufuatia chaneli yangu ya Daima Kiganjani ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa pamoja na staili, kwa sababu lengo la chaneli yangu ya Daima Kiganjani ni kufundisha staili za mapenzi, staili za kufanya hiki, imradi tu katika swala la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kuna staili ambazo ukizifanya punde mwanaume anapoingiza uume, unafanya mwanaume anapagawa zaidi na pia ndoa yako itaendelea kudumu zaidi. Tambua unapofanya tendo la ndoa bila kumfurahisha mumeo, lazima familia inakuwa haina, yani inakuwa haina furaha. Ni kwa sababu mwanaume anafurahia tendo la ndoa na wewe pia mwanamke unafurahia kufanya tendo la ndoa kwa ufanisi zaidi. Asante kwa kunisikiliza, na pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli yangu ya Daima Kiganjani, ni vyema zaidi ukabofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na pia share video zangu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili uweze kunusuru ndoa za watu pamoja na mahusiano. Staili mbalimbali zipo kwa ajili yako, video mbalimbali zipo kwa ajili yako. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukawa mmojawapo wa chaneli yetu kwa kubofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na pia ukashare video zangu ili uweze kujifunza zaidi na zaidi. Asante kwa kunisikiliza.